Ndugu yangu mpendwa, mkuu wetu wa wilaya ndugu Joseph Mkude, hongera sana sana sana. Tendo hili ni tendo la msingi, mawazo mazuri. Mimi sikutegemea, nilipopata barua yako kutoka ofisini kwako nilifurahi sana. Kwa maandalizi haya Mheshimiwa DC, nakupongeza sana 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 kwa kazi zako nzuri, ni sehemu ya kazi yako. Hongera sana sana. Na sisi chama tawala kama kwenye serikali tuna imani na wewe, tuna imani na wewe kubwa sana, na tutaendelea kutolea taarifa vizuri zaidi kwa kuwa unafanya kazi vizuri. DC wewe, kiongozi wa dini sasa. Nikaanza na Shehe. Shehe amezungumza maneno mazito sana hapa ya kuombea nchi yetu. Maneno mazito sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Unaonekana mdogo lakini kichwa kinafanya kazi. Hongera sana. Maneno uliyotoa hapa makubwa sana. Hongera sana. Pia viongozi wangu, Baba Paroko, umetoa maneno mazuri sana, Mwenyezi Mungu akubariki, na viongozi wenzetu hapa, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hongereni sana. Tuko pamoja. Tunategemeana wote. Baada ya kusema hayo machache, wazee ndani ya wilaya yako mheshimiwa. Wazee wa wilaya hii ni wazee makini, wazee wenye kupenda amani, wenye kupenda utulivu. Baada ya tukio hili kutokea, wametoa pole za kila aina ofisini kwangu pale. Wameandika wazee, kuna mzee anakuja na fimbo, anatoka mbali na mzee, umetoka wapi mzee? Anatoka Buswesi, sasa atoka wapi? Umekuja kuandika pale. Kwa wazee kwa ujumla nawapongezeni sana kwa kuona umuhimu kuthamini kazi nzuri alizozifanya ndugu yetu mpendwa wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli. Wazee wa Ileje hongereni sana sana sana. Hongereni sana wazee wa Ileje. Nashukuru sana kwa namna mliojitokeza. Lakini nitaka kusema kwamba Mheshimiwa DC, nikueleze kwamba waheshimiwa madiwani wamejitokeza kwa wingi wakiongozwa na kamanda wao mwenyekiti wa halmashauri. Nashukuru sana, wameona umuhimu. Wengine kutoka safari lakini wamekuja pale wametoa pole. Kwa waheshimiwa madiwani wote hongereni sana kwa kuona umuhimu wa jambo hili. Pia mheshimiwa, niseme kwamba niendelee kuwashukuru na kuwapongeza. Jambo la msingi, ndugu yetu ameondoka. Alitufanyia kazi nyingi sana mlizoziona, na viongozi wa dini wamesema hapa na viongozi mbalimbali wamesema. Sina sababu ya kuzirudia kazi hizo. Kafanya mambo mengi makubwa ndani ya nchi yetu. Cha msingi tuyaenzi kwa vitendo. Tuyaenzi mambo yote hayo kwa vitendo, kila mtu kwa nafasi yake. Tukianzia serikali kuu, central government, tutimize wajibu wetu kwa kumwenzi ndugu yetu hayati John Pombe Joseph Magufuli aliyeondoka dunia hii. Tufanye kazi kwa juhudi kama mlivyokuwa mkifanya tangia mwanzo, tusilegee, tusonge mbele chini ya usimamizi wa Mheshimiwa DC na makamanda wako. Tukifanya hivyo, ndugu zangu wananchi, ndugu zangu serikali, tutakuwa tumeyaenzi matendo yake yote aliyoyafanya kwa muda wake miaka mitano hiyo na miezi kadhaa. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu, tuendelee kuwa wamoja na tushikamane katika hayo. Kaondoka ndugu yetu, nchi iko salama, amani na utulivu upo, mali za wananchi ziko salama chini ya usimamizi wa serikali yetu inayoongozwa na chama hiki kilichounda serikali, Chama cha Mapinduzi. Nchi iko salama, itaendelea kuwa salama. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, fanyeni kazi bila wasiwasi. Nchi iko salama kwa masaa 24. Kila mtu kwa nafasi yake afanye kazi akijua nchi iko salama. Tuzingatie umoja na utulivu katika nchi yetu. Tushikamane, tupendane, tujenge umoja. Viongozi wa dini muendelee kutuombea usiku na mchana, mlivyofanya mwanzoni muendelee hivyo hivyo. Kufanya hivyo ni kudumisha yale yote aliyoyafanya ndugu yetu. Leo mambo mengi yamesemwa hapa. Kaleta mapesa mengi halmashauri, mambo yanakwenda, elimu inakwenda vizuri, barabara imejengwa vizuri, hospitali zinakwenda vizuri, madawa yapo, zahanati zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa. Cha msingi Hivi vitu tuviendelee kuvitunza na kuvilinda vizuri, tuvisimamie chini ya serikali yetu hii tulionayo. Jambo la nne, la tano, tumuenzi mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, tumuunge mkono. Samia tumuunge mkono sana kufa na kupona. Nimewashukuru viongozi wa dini, ndio kumuombea hapa, tumuunge mkono. Ni mama mwenye uwezo mzuri, mama anayependa nchi yake, mama anawapenda Watanzania, atatusaidia sana. Jambo la msingi tuendelee kumuombea, tumpe ushirikiano, tumpe nguvu, mambo yatakwenda. Tuendelee kuwa na imani. Wakina mama bwana wana uwezo. Mama mmoja amekuja hapa Chadema kazungumza maneno mazuri sana kwa muda mfupi, na amempongeza mheshimiwa hayati kwamba alifanya kazi, alimwamini. Naomba mama endelee kumwamini na aliyopo, kazi zake ni nzuri. Mtu akifanya kazi vizuri muamini. Na kupongeza sana mama, tuendelee kushikamana. Pia mama DC, umekuja kwa muda mfupi hapa, lakini umepewa nafasi ya kuzungumza, umezungumza maneno mazuri ya maana bila kubabaika. Kwa wakina mama, ndugu zangu, wana uwezo. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Hakuna jambo litaharibika likisimamiwa na mama. Wametuleta duniani tuko wazima. Kila mtu hapa katoka na mama. Kwa hiyo mama ana uwezo mkubwa sana, tuendelee kuwaheshimu, tuendelee kuwaunga mkono. Uongozi wao ni mzuri, na mmeona juzi alipokabidhiwa madaraka tu alianza kuchukua hatua. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, ampe baraka, ajenge mshikamano, na yale yaliyokuwepo ayaendeleze. Anaona yanafaa kwake aendeleze, asiyoona aweke ya kwake. Ana uwezo. Kila uongozi una utaratibu wake. Tuunge mkono mawaziri wetu waliowateua, tuwape ushirikiano. Lakini la mwisho kabisa, naomba sisi wenyewe tushikamane ndani ya wilaya yetu, tuwe wamoja. Ndani ya wilaya yetu tuwe wamoja, kuanzia kata, matawi, vijiji na vitongoji, tuwe kitu kimoja. Tukiwa kitu kimoja wote, mambo yetu yatakwenda vizuri. Umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Viongozi wa dini wametamka hapa, tushirikiane kwa pamoja. Tukifanya hivyo, tutampa mheshimiwa DC nguvu. DC peke yake hawezi, tunategemeana wote. Kwa hiyo tushikamane wote, tuwe wamoja wote, na katika hilo tujenge upendo. Ukijenga upendo, kila jambo litakwenda. Ukiona mwenzako yafanyie kazi vizuri, usione wivu. Upendo nao ni msingi wa kudumisha umoja, kudumisha mshikamano na kuyaenzi haya ya hayati John Pombe Joseph Magufuli aliyoondoka. Na ukifanya hivyo utamuenzi sasa huyu aliyepo madarakani, Mama Samia Suluhu Hassan, utampa nguvu ya kutufanyia kazi vizuri. Taifa hili ni kubwa, tuna maadui Mheshimiwa DC, maadui wa ndani na maadui wa nje. Umoja wetu utafanya maadui wa ndani wasipate nafasi, umoja wetu utafanya maadui wa nje wasipate nafasi. Cha msingi tuwe imara, na nawathibitisheni tuko imara usiku na mchana, tuko imara. Tuungane na nyinyi viongozi wa dini wa mila pale, nimemwona mzee wangu pale, tunawategemea sana, una umuhimu wako sana mzee, tusaidieni sana nchi ikae katika hali ya amani. Kile unachokijua tuelezeni, na sisi hatukae. Na gari yangu iko hapo, nazunguka kuangalia nchi kusaidia Mheshimiwa DC, nchi ikae katika hali ya amani usiku na mchana. Nimefika mpaka Malawi, nimefika mpaka pale mpakani, ukaona mambo mazuri. Baada ya kutukio mtokee, nimeenda mpaka Malawi kule. Wa Malawi wanasikitika sana, walimpenda mheshimiwa hayati kwamba alijenga umoja wa Malawi, nchi ikawa tulivu. Nimefika kule, nimehoji baadhi ya watu, nikapata maneno mazuri tu, tumeshatolea taarifa. Mkuu wa polisi, endelea bwana, kazi zako zinakwenda vizuri, tunaamini na wewe, twende tukafanye kazi. Bila ulinzi hatufiki kokote kule. Tuna imani na wewe, chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Wote makamanda wangu, wahamiaji, jeshi la wananchi pale, na wengine na wengine na wengine.